Mmesoma pamoja
Yes.
na Sugu. Turudishe nyuma, alikuwa ni mwanafunzi wa namna gani? Kweli mbishi chanya au mbishi tu?
Asante sana Mheshimiwa Rais, umetugusa nyoyo za watu wengi sana kuweza kuwa nasi katika tukio hili pamoja na viongozi wote, nimemwona na makamu wa chama. Nilisoma na Sugu na nafurahi theme ya leo ambayo is a dream concert, lakini it's all about dream ya maisha. Na tukiwa wadogo tunasoma sekondari tulikuwa na dream nyingi sana na tulikuwa watukutu, lakini Sugu alikuwa ni mtukutu zaidi kuliko sisi sote. Na utukutu wetu lakini ulikuwa ni kwa sababu tulikuwa watu wenye kuota ndoto, tunafikiria mengi. Na tunashukuru sana kwa bezi ambayo tulipita na walimu. Katika utundu ule wa kuwa na ndoto pia tulipita katika mikikiki mingi sana. Na tulioitwa tukaambiwa wenyewe watu wote mtapata zero nyie. Hata matokeo yalipotoka walimu wakawa wanashangaa lile kundi kama la zero zero wamefauluje wale. Lakini Sugu akipenda mziki alianza tuko shule. Wakati wa likizo tulikuwa tunasoma Mbeya. Akirudi anakusanya kundi kucheza mziki, kuwapigisha story watu na kuwapa matamanio ya mbele. Na katika hilo kupenda sana mziki ilikuwa ni uhuni kama alivyosema Joseph. Na nafikiri tukiwa kidato cha pili au cha tatu Sugu akaonekana mhuni zaidi kwa sababu alikuwa anapenda zaidi mziki. Ikabidi baadaye ahame na shule. Nafikiri tulikula bakora za kutosha kidogo. Mwenzetu akasema hizi bakora mimi sili, naondoka. Solution ilikuwa yeye kuhamishwa shule badala ya kufukuzwa. Alafu wengine tukaendelea. Lakini katika ndoto ambazo nafikiri na inspire watu wengi, katika kundi letu alikuwa ni mtu wa kwanza kusafiri kwenda Ulaya kwa nauli yake. Maana tulikuwa na marafiki wengi atakaopelekwa na wazazi aende akasome, lakini Sugu alikwenda peke yake kwa nauli yake. Katika kundi lile lile Sugu ndo alikuwa wa kwanza katika darasa letu kuingia katika siasa na ubunge. Lakini sote, yes, na hongera sana. Lakini sote nafikiri mwisho wa siku na utukutu ndio wengi walioenda wameinspire, wamesimama kwenye nafasi mbalimbali. Na kaka yetu mkuu sasa Mheshimiwa Rais, kwa upendeleo tu, alikuwa kundi baya sana, wengine walikuwa makaka wakuu. Na leo ni CEO wa CRDB Bank. You can stand there. Yes. Huyo alikuwa kaka yetu mkuu. Lakini sasa yeye alikuwa haingii sana kwenye korido zetu kule. Ukiingia naye anaweza akafikisha taarifa mkakuta mmekamatwa nyote. Mheshimiwa Rais, kwa kuja kwako unazidi kutuchochea kuwa na ndoto, ndoto za watoto wa kawaida wa Kitanzania ambao wengine hawakuwa na background lakini wamehangaika wenyewe, ambao ndio reflection ya kundi kubwa sana la vijana wa Kitanzania. Na nafikiri ujumbe unaotuletea ni kwamba tuendelee kupigana, kujiamini, kusimama na kwamba ndoto huwa zinatekelezeka. Nashukuru kwamba Tanzania we are in the land of opportunity na mama anatulea kufikia that dream na hizo opportunity. Asante sana.
Asante, asante sana Nehemiah.
Nafikiri ni hadithi fupi na tosha.
Mzee wetu hivi sasa.